Tarehe 15 ilikuwa ni mechi ya mkondo wa kwanza na matokeo yakawa ni sare ya bila kufungana, kwa maana ya bila bila. Sisi kwetu Simba Sports Club, haya ni matokeo mazuri vibaya mno, ni matokeo yenye faida kubwa sana kwa upande wetu, ni matokeo ambayo yanatupa fursa ya kwenda kumaliza kazi kwa urahisi katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja Benjamin Mkapa. Mechi ni saa 10 kamili, na mara nyingi tunapoweka mechi saa 10 kamili, mnajua tumedhamiria kufanya kitu gani. Mara nyingi mazishi huwa yanafanyika muda huo. Mchezo wetu wa Jumapili, viingilio tayari vimeshatangazwa na tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa, lakini ukiangalia viingilio vilivyowekwa vinakupa taswira nini kimekusudiwa na viongozi wetu wa juu kuelekea katika mchezo huu. Kwa muda mrefu sana tulishahama kwenye kiingilio cha shilingi 3,000. Kwa muda mrefu mno tulishahama kiingilio cha shilingi 5,000 kwenye viti vya machungwa. Lakini kwenye mechi hii dhidi ya Ahli Tripoli tumerejesha viingilio vya zamani kwa sababu kuu moja tu. Mechi hii sio mechi ya faida. Mechi hii ni mechi ya Simba kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uwanja Benjamin Mkapa, wanaume wote wa Simba Sports Club tutavaa jezi nyekundu. Wanaume wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyekundu siku ya Jumapili. Na wanawake wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyeupe. Hasa kama wewe ni mwanamume na una jezi nyeupe tu, hakikisha unakwenda kununua jezi nyekundu kwa sababu tayari kuna ofa. Na kama wewe ni mdada wa Simba na una jezi nyekundu tu ama ya blue, siku hiyo nunua nyeupe kwa sababu ndiyo sare yenu wakina dada. Wakina dada wa Simba wanavaa nyeupe. Hebu simama nikuone mama.
Mama Biliani Fetete.
Tunaposema nyeupe tunamaanisha hii ya msimu huu. Kwa hiyo wadada wote wa Simba Jumapili tunavaa jezi nyeupe. Chini utajua mwenyewe unavaa nini, lakini juu weka nyeupe. Alafu watoto wa Simba wanaokuja tuwavishe za bluu, na za bluu pia zinapatikana madukani. Kwa hiyo watoto watavaa bluu, lakini wanaume tunavaa nyekundu na wanawake wanavaa nyeupe siku hiyo Benjamin Mkapa. Ni muhimu sana kuzingatia hili na kukumbuka. Ndugu zanguni, tumekuwa na utamaduni tunapokuwa na mechi yetu tunamchagua mgeni rasmi katika mechi yetu, na hili ni jambo ambalo tunaamuaga tu sisi wenyewe. Yaani tukilala tukiamka tunawaza tu nani awe mgeni rasmi siku hiyo. Sasa mechi ya tarehe 22, Sandali, kupo mgeni rasmi hautaki. Mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Ahli Tripoli ni Yusuf Ali Kagoma.
Yusufu Kaenda, Yusufu Kagoma, Yusufu Kaenda.
Haya, inawauma, inawauma, inawauma. Haya, wache wanune wanaishi kwa kukariri, wache wanune haya ina baba inawauma, inawauma. Haya, wache wanune baba nangaika, nachoambiwa.
Tumeviweka hapa, tumekusudia kuhakikisha kila mwenye Simba mwenye dhamira ya kwenda uwanjani asikwame kwa sababu ya kukosa tiketi, asikwame kwa sababu ya kukosa kiingilio. Ndio maana tukasema wacha tuwawekee wanasimba shilingi 3,000 ili waje kwa wingi kuipeleka Simba yao hatua ya makundi. Tunafahamu ni tarehe ngumu, ni tarehe mbaya, tarehe 22 zimekaa tenge, lakini kama haitoshi shule zimetoka kufunguliwa, wazazi wengi wamepigika hapo na mipango mizima ya ada. Tumeangalia hoja zote hizo, tukasema tusimbebeshe mzigo mwingine shabiki wa Simba, wacha tumpe ahueni, acha tumpe unafuu, acha tumpunguzie bei, apate nafasi na yeye ya kushiriki kikamilifu kuipeleka Simba yake hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ndiyo maana kwa makusudi tukasema wacha tuweke shilingi 3,000 ili kila mwana Simba aweze kushiriki, aweze kuhudhuria, aweze kuja Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni imani yetu kwamba kila mwana Simba atakuwa na uwezo wa kumudu kiingilio hiki. Hata kama utashindwa ukaomba tafu kwa mwenzio, ni rahisi mwana Simba mwenzio kukupiga tafu ya shilingi 3,000 na wewe ukaandika historia ya kuja kumuona mnyama tarehe 22 akiandika historia nyingine ya kuingia hatua ya makundi ya michuano ya CAF kwa mara ya 6 mtawalia. Ya moto, lakini special kwa ajili ya Al Ahly Tripoli, kauli mbiu yetu inasema tutawakaanga. Na mnajua kitu kinapokaangwa mawili hutokea, aidha kiive au kiungue.
Au kiungulie.
Hakuna aliyewahi kukaangwa akatoka mbichi. Kwa hiyo Ahly Tripoli tarehe 22 tunakwenda kumkaanga.